Ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa msanii Sho Madjozi utagundua alikuwa akiposti picha ama video akiwa kwenye mazingira ambayo ni mazingira ya utalii, yani kama vile mbugani ama kwenye msitu ama baharini ama kwenye maziwa, na mazingira hayo ni ya hapa nyumbani Tanzania. Hebu nikusogezee baadhi ya picha na video hizo ili ujue nazungumzia vitu gani na tuweze kwenda sawa. Mmoja ameposti picha, kwenye hiyo picha kuna mandhari ya kama bahari ama ziwa, alafu kwenye hiyo picha pia yupo kwenye swimming, na kwenye hiyo picha amefuatisha maneno yafuatayo. Amesema views of Lake Manyara in Northern Tanzania, thank you for hosting us. Hapo katika alama ya tagi Lake Manyara Serena Safari Lodge, it is absolutely stunning. Yeah. Kwa hiyo alikuwa ni kwenye Lake Manyara hivyo, na Lake Manyara tunafahamu ipo hapa nyumbani Tanzania. Na nyingine ameposti video, na hiyo video imeonyesha ikiwafurahisha watu wengi. Kwenye hii video amekuwa akionyesha ufundi wa kuongea lugha mbalimbali kama lugha ya French, alafu English na Kiswahili na lugha zingine. Kuna lugha kama Afrikaans, alafu Isizulu, Sepedi, Tshivenda, Sisonga. Hizi lugha zingine sijajua ni lugha za wapi, ila zinaonekana ni lugha za South Africa. Na katika hizo amekuwa akiongea, alafu kwenye humo ndani zinaonesha neno Ngorongoro. Sasa kwanza akasema kwenye hiyo video akasema language test in Ngorongoro, alafu alama ya image akasema check out, alafu alama ya tag Tanzania unforgettable. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, na alikuwa akiongea nikawa simuelewi anaongea vitu gani, lakini nilikuwa nasikia neno Ngorongoro. Na katika hivyo mpaka alipokuja kuongea kwa Kiswahili na kwa English pia, ambapo ndo nikaja kuelewa kwamba hapa alikuwa anamaanisha kitu gani. Na katika maneno ambayo aliyafuatisha chini kwenye hii post pia nikawa nimeelewa kwamba ya yupo Ngorongoro. Na kwenye hii video nimeona kuna comment ya Marioo. Marioo amecomment, amesema kwanza ameweka alama ya emoji, amesema ushajua mwenyewe. Hebu ngoja tuiangalie hii video ili tuweze kwenda sawa.
English,
We're here at the Ngorongoro Conservation Area.
Xitsonga,
Ma swi tiva na n'wina ku hi fikini, ma hi vona ku hi le Ngorongoro.
Tshivenda,
A va swi vona ri ro fika hafa Ngorongoro Conservation Area.
Sepedi,
Ka Sepedi le a tseba gore re fihlile re gona mo ga Ngorongoro.
Zulu,
Sesifikile lapha eNgorongoro Conservation Area eTanzania.
Afrikaans,
Onsizi Bedi Ngorongoro.
Swahili,
Tumefika hapa mnatuona, yani ushajua 16,000, ushajua mwenyewe.
French.
On est ici à Ngorongoro, tu vois, c'est joli ici et c'est comme ça.
Yes. Na pia ameposti hivi karibuni picha nyingine. Hiyo picha inaonesha akiwa kwenye mazingira ya porini, na kwenye hiyo picha kuna meza pale, alafu kwenye hiyo meza kuna kama vikombe, sahani, vijiko, kama vile wanaandaa muda wa kula. Na kwenye hiyo picha amefuatisha maneno yafuatayo, amesema breakfast in the Serengeti. Kwa hiyo kweli ilikuwa ni mazingira ya kula breakfast, na walikuwa mazingira ya Serengeti. Kwa hiyo iko hivyo, na sio posti hizi tu pekee yake, ziko nyingine nyingi tu na sijaweza kukusogezea hapa karibu, ila ukipata nafasi unaweza ukaenda mwenyewe ukaangalia. Sasa unaweza ukashangaa kwamba imekuwaje msanii kama Sho Madjozi anaweka posti kama hizi. Nikufahamisha kitu kimoja tu, kama ulikuwa hujui ama kama ulikuwa unajua, ni kwamba Sho Madjozi alipewa shavu la kuwa balozi wa utalii wa hapa nyumbani Tanzania. Na hivi zote hizi ni matokeo ya kumweka msanii Sho Madjozi kama balozi wa hapa nyumbani wa Tanzania. Na ambacho kimeshangaza wengi ni kwamba jinsi alivyoivalia kofia hii, fursa aliyopewa.
Yani si kawaida, yani kaitendea kazi vizuri sana hii fursa. Nadhani hata serikali waliona kitu kwa msanii Sho Madjozi kwamba wakimpa hii nafasi ataitendea kazi vizuri, na kama tunavyomfahamu Sho Madjozi ni mtu ambaye anapenda vitu vya asili, hata uvaaji wake, uchezaji wake kwenye video zake ni asilimia kama 90 nzima zinaonesha ni asili yake, yani asili ya mahali ambapo amekulia, maathiri ya South Africa. Hii ni Friday News. Unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News.